Baada ya klabu ya Young Africans kutolewa kunako michuano ya Mapinduzi hatua ya robo fainali na APR, kama kesho yake rais wa klabu ile Engineer Hersi akiwa na kituo kimoja hapa nchini cha waandishi wa habari akiwa anazungumza nao, alionekana kama vile hajafurahishwa na klabu ya Young Africans kutolewa kwenye michuano ile, na kwa jinsi kauli yake ilivyokuwa alikuwa anaona kwamba timu iliyokuwepo ilikuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Hivi hiki ambacho alikizungumza ni kweli? Unaona kwamba Young Africans kwa aina ya timu ambayo alikuwa nayo ilikuwa ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye michuano ile?
Ukitizama wachezaji ni wale wale, wachezaji ni wale wale ambao ni wachache walioingia ambao msimu ulioisha walikuwa hawapo, na ndo timu ile iliyoshinda goli 5 ikashinda 2-1 ikaja ikafuzu, yani imefuzu kabla ya mchezo wa mwisho kwenda kwenye robo finali. Wamekuja kutoa robo finali na APR, mechi ambayo kama Yanga wangekuwa wako makini walikuwa wanataka waimalize ndani ya kipindi cha kwanza tu, yani game iwe over, kipindi cha pili wasibe mianya, game iwe imeisha, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti. Kwa kauli ya Engineer Hersi, yeye kama rais wa Yanga Africa, sioni kama anauliza, yani ni kitu Ni kitu kama vile amekihoji na ana hoja ya msingi.
Amehoji.
Ana hoja.
Unaona hoja yake imelenga wapi?
Naona hoja yake ilipolenga kwamba mwalimu huyu aliyopo Yanga Africa sasa hivi ameshindwa kumaintain viwango vya wachezaji, ye kama mwalimu.
Hivi kweli?
Hiyo chukua kaa nayo. Kabla ya mashindano ya Mapinduzi, wewe ulikuwa unamuona Faridi Musa akipata game time ya kucheza mpira?
Alikuwa ni mtu wa kupigwa benchi sana sana.
Abubakar Salum Sure Boy.
Sure Boy, nafikiri Sure Boy, Morocco, Faridi Musa ni wachezaji ambao wamepata nafasi kwenye utawala wa Nasreddine Nabi.
Kwa hiyo unavyojua ni wachezaji wabovu.
Wana kitu.
Wako vizuri. Wakati Nabi yupo, alikuwa anaweza Tankani akacheza akaisaidia Yanga. Uongo kweli?
Tulishuhudia hilo katika fainali ya kombe la FA dhidi ya Coastal Union.
Ya, akiwarudisha Yanga mchezoni wanaenda mpaka kwenye hatua ya penalty, si ndivyo? Hivyo basi, kwa hoja yule bwana Engineer Hersi, tena hoja yake ni kubwa kwa mtu wa mpira anaweza akaelewa. Nikiitizama mimi mwenyewe niko mbali, ni mdau wa mpira wa kawaida, sio mwana Yanga, lakini ukitizama timu ya Yanga mpaka sasa hivi ukimtizama huyu kocha Gamondi ameshindwa kumaintain viwango vya wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi.
Kuendeleza.
Kitu ambacho Yanga walikuwa wameshalemaa nacho kwa Nabi. Nabi alikuwa na uwezo wa kumchezesha mchezaji yoyote
ili mradi tu amevaa jezi ya Yanga
na akafanya vizuri. Na hicho kitu hakiji from nowhere, hicho kitu kinaanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu anaingia na game plan ya wachezaji wale wale kila siku, kitu ambacho Robertinho alivyokuwepo Simba alikuwa nacho. Ndio maana Simba kuna wakati unaona timu inakosa rhythm ya kucheza, wachezaji kila siku ni wale wale, kila siku ni wale wale.
Hata backup.
Unaelewa vizuri, inakosekana kwenye timu. Sehemu ambayo pekee mwalimu anachanganyikiwa nayo anaifanyia rotation ni nyuma kwa Yanga. Unaweza kuona leo anacheza Baka, anacheza na Mwamnyeto, kesho kamaona Baka anacheza na Dickson Job, lakini maeneo mengine wachezaji almost ni wale wale.
Wale wale.
Yaani almost wachezaji wale wale ni wale wale.
Eneo la Aucho
yule yule mbele ya Aucho, sijui kina Pacome Aziz Ki, sijui Max Nzengeli, wale wale.
Na wakiingia hao naona timu inacheza tofauti na hao.
Unaelewa vizuri, sijui. Wakisema wafanye mabadiliko aingie mtu kama huyu nani, huyu alimtoa Kagera Yanga, huyu nani Gift Mauya. Unaona timu inakosa rhythm. Haichezi vile Yanga inavyocheza. Kati kipindi cha Nabi misimu miwili tumeiona ya Nabi, hata alikuwa akimweka na akimpanga yoyote, timu inacheza vile vile. Hiyo inatokana na nini? Hiyo inatokana kwamba mwalimu ana program maalum uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata wale ambao wanaokaa benchi wacheze kwenye rhythm ya timu kwa mtindo ule ule. Kwamba ikitokea leo hii anacheza Khalid Aucho sana, lakini kesho na kesho kutwa ukipanga huyo Jonas Mkude, ukipanga huyo Gift Mauya, kwa sababu mwalimu akiwa mazoezini kwenye program ya mazoezi anawajumuisheni wote kwenye ile program ya mazoezi.
Na hiyo ambayo inasaidia pengine kama mchezaji alikuwa amezoeleka kucheza akipata injury, akipata adhabu,
anayekuja kucheza mwingine anacheza katika mtindo ule, katika rhythm ile ile. Sijaenda kwenye uwanja wa mazoezi wa Yanga Afrika kulijua hilo, lakini ukiwa mtu wa mpira unapata wepesi kulijua kwamba huyu mwalimu wa Yanga aliyopo sasa hivi kitu ambacho ameking'ang'ania kwenye uwanja wa mazoezi ni kikosi kile kile, na ndio maana mchezaji yoyote atakayeingia sasa hivi anashindwa kufiti kwenye mfumo wake mwingine tofauti na ile first 11 yake alionayo. Na kwenye first 11 yake alionayo, mimi nakuhesabia wachezaji wanaoingia na kutoka hawazidi watatu. Nimekutajia nyuma, anaweza akacheza Bakari Nondo na Ibrahim Bacca au akacheza Ibrahim Bacca na Dickson Job. Ukitoa hapo na kuhakikishia unakwenda mbele, utamwona leo Kennedy Musona, kesho utamuona Clement Mzize. Ni hizo sehemu Mbili.
Hizo mbili.
Unapata jibu kwamba huyu mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ana program maalum ya kuifanya timu icheze kwenye rhythm yake ile ile hata atakapocheza Dennis Nkane.
Hivi kitu cha namna hii kinaweza kikaigharimu timu kiasi gani?
Kinaigharimu timu, matokeo yake unaona ndo kama hiyo.
Nenda kununua wachezaji.
Matokeo yake ndo kama hii hapo. Wachezaji wanashuka viwango, wanapoteza confidence kwa sababu wewe kama mwalimu ukiwa kwenye uwanja wa mazoezi uwaingizi kwenye mfumo na rotation na system ambayo itawafanya hata kama waliopo wanaoonekana kama, kwa sababu always first 11 ni kwenye timu yote duniani lazima iwepo. Lakini kinachoifanya timu inakuwa na maintain na kucheza katika rhythm yake ile ile ni ukiwa kwenye uwanja wa mazoezi kwamba first 11 ya Yanga Afrika ni hii.
Ile ile.
Lakini kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu unakuta yeye ana program maalum ambayo inaweza ikawa favor hata wale wengine wanaonekana sio first 11 wakaingia kwenye mfumo wa mwalimu, ili ikitokea mchezaji yoyote either wawili au watatu wa kwenye first 11 hawamo, wakaingia kwenye mfumo wa mwalimu kutokana kwenye uwanja wa mazoezi anawapa program na anawafundisha vitu ambavyo viko the same na wale. Na ndio maana sasa hivi Yanga kama inapata tabu, Yanga inacheza katika mtindo ule ule wa Nabi, isipokuwa Yanga imeongeza kitu hicho, ina place tu sana.
Kimoja.
Na kitu ambacho hicho Yanga wamekipoteza kwenye Mapinduzi. Yanga kwenye Mapinduzi sio timu iliyokuwa na place, uongo kweli?
Mara chache sana.
Mara chache, umeelewa? Lakini Yanga ya kwenye ligi wakati wanaanza kwenye Champions unaona wana place, yani hawakupi nafasi mpinzani kukaa na mpira kujifikiria.
Hata kama imefungwa na kuna imepress.
Ndio kitu alichokiongeza Gamondi Yanga. Na kaongeza kitu kingine chochote tunaigharimu Yanga sasa hivi. Kuwa na first 11 inayokalilika, yani first 11 ile ile.
Ile ile.
Hicho ni kitu, hicho ni
Kwa hiyo maana yake inafika hatua hata mpinzani anawafundisha wachezaji huyu mkabe hivi.
unaelewa, sijui anakukalili. Yaani mpinzani ukikuta na watu ambao wana quality either ya yani wana quality either ya kuwa yuko sawa na wewe, au ukikutana na wana quality wamekuzidi kidogo, unajikuta unaaibika. Unajikuta una ndio maana yake.
Kupata aibu ambayo pengine usingepata.
Lakini wewe kama mwalimu, kazi yako uwanja wa mazoezi, hakikisha timu yote ipate rhythm moja. Unaona sasa hivi Benchika jana, na kutolea mfano, kipindi cha kwanza mtu kama Kennedy Juma game inaonekana kabisa imemshinda, hakuwa mchezoni.
Imemshinda.
Ile game ilikuwa imemkataa jana Kennedy Juma. Lakini unasemaje alivyoingia Hussein Kazi?
Kazi ilionekana kama na.
Na alipiga kazi, amekabana na watu wawili ambao wana afya, watu kweli, kakabana na Meddie Kagere, kakabana na Elvis Rupia, watu wa maana. Lakini hiyo sio kwamba inakuja from nowhere tu kwamba Hussein Kazi kaingizwa kanaenda pale, a a. Hata ile mikimbio alikuwa nayo Hussein Kazi, zile block za vichwa zilizokuwa anazifanya ambazo alikuwa anakuja Singida, zile block anazifanya, ampe distance Rupia, ampe distance Meddie Kagere.
Naam.
Sio kwamba from nowhere mwalimu kamnyenyua tu kwamba nenda kacheze pale. No.
Imeanzia mazoezi.
Imeanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Bana wewe, timu ikiwa inashambuliwa, timu ikiwa inaenda kushambuliwa, utakaa kwenye distance hii, utakaa hapa, utakaa hapa, Chemaloni atakaa pale, wewe utakaa hapa. Ndivyo timu inavyotakiwa iwepo. Ndio maana saa hizi unamuona game time wanapata wachezaji wa kutosha, Simba Sports wanacheza. Leo hii utamuona anacheza Karabaka. Sio vitu ambavyo vinakuja kwa bahati mbaya. Kuna game moja hapa Simba unaona kama tuliwafunga Wydad goli 2-0. Alafu baada ya hapo tukaingiza watu wengi akiwemo na kina David Kameta Duchu, waliingia mabeki wengi.
Mabeki wengi waliingia.
Sio kama inakuja from nowhere tu. Kwa sababu mwalimu anawajua wale watu.
Mpango ulioanzia mazoezi.
Ni mpango ambao umeanzia mazoezini bana, tukishapata matokeo tutacheza kwa mfumo huu, kwa mfumo huu. Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo. Kocha wa Yanga anasafiria upepo, yani hiyo kubali kataa, anasafiria upepo
Wa Nabi.
wa Nabi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo rais wa klabu ile Engineer Hersi ni lazima ahoji na alikuwa na sababu ya kuhoja.
Yuko sawa kwa mimi ninavyoona, yani yeye yuko sawa na hoja yake na msingi. Watu wasimbeze tu wamuone kama vile kaamaki kwa sababu Yanga katolewa. No. Yeye ni mtu wa mpira, yeye ni rais wa timu na yeye ana macho.
Kuna kitu alikiona.
Yani yeye mwenyewe ana macho anaona.
Na mbaya zaidi ndio anahusika sana kwenye usajili.
Kama yeye, kama mimi yeye anayokuambia na nimeweza kukwambia, tumeweza kuyazungumza mimi na wewe hapa. Unafikiri yeye Engineer Hersi hayaoni kwamba timu imepoteza rotation?
Anayaona.
Yaani kwamba Yanga Africa sasa hivi imepoteza rotation. Ilifika stage kwa Nabi fullback tatu, hata kama sio Lomalisa anaweza kucheza Faridi Musa na timu ikacheza vile vile. Uongo kweli?
Tumeliona hilo.
Na Faridi Musa ni winga, lakini sasa hivi timu ina fullback tatu asilia wote wawili, na Joyce Lomalisa, ina Nixon Dickson Kibabage. Lakini unaonaje timu inavyocheza? Imekosa rhythm. Yaani Yanga sasa hivi kiukweli kabisa kuna wachezaji wasiopungua wawili au watatu. Ukimkosa Pacome Zouzoua, ukamkosa Stefano Aziz Ki, ukamkosa na Khalid Aucho,
Unaiona Yanga sio ile iliyozoeleka.
yaani biashara imekwisha. Iwe kwenye ligi, iwe kwenye mashindano yoyote, au wachezaji watatu, aidha wawepo wawili, awepo mmoja, wapungue wawili. Unaelewa vizuri?
Naam.
Yaani Yanga imepoteza ile hadhi yake ya misimu miwili iliyopita ya kuwa na hadhi ya kujitamba, ya kusema kwamba wao wana kikosi kipana.
Wana kikosi kipana.
Unaelewa vizuri sijui?
Mtu kama Jezi Moloko alikuwa na uwezo wa kucheza, japokuwa ni winga ambaye mimi sio aina ya winga ambaye na wahusudu sana, yani winga kwenye kibendera.
Lakini ulikuwa unamuona,
lakini unamuona akiingia,
anaenda kufanya mabadiliko,
anaisaidia Yanga, sio mechi moja wala mbili. Na hata msimu huu kafanya hivyo, kaisaidia Yanga. Yanga ilikuwa imeshinda dakika 88 dhidi ya Namungo.
Na Coastal Union ile mechi.
Unaelewa vizuri sijui. Pasi ya dakika 88 inapigwa kurudi ndani, anafunga Mudathir Yahya dakika za mwisho, anawafunga Namungo. Pasi imetoka kwa nanyili kwa Jezi Moloko. Mudathir Yahya anaweka, wanaona Yanga wanashangilia, mpira unaisha, wanachukua pointi 3.